Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Miss Decom and of course imekuwa long time kidogo mimi nimewamisi ile kinoma noma, I'm sure mmenimisi pia. And of course tupo hapa kwa ajili ya kusanuana au vipi eh? Bana, kama bado hauja subscribe The Minutes TV, fanya kama una subscribe right now, alafu bonyeza alama ya kitufe ili basi upate notifications zote kutokea hapa. Ai. Bana, kutokea kule Instagram, CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, ameamua kutoa wasia wake ama ushauri wake wa bure kabisa na wawazi kumwendea First Lady ama Queen kutoka lebo hii hapo ya Konde Music Worldwide. Tunamzungumzia Anjella ambaye sasa hivi anafanya poa sana na ngoma yake ya Nobody. Yes, get to know kwamba mpaka sasa hivi ngoma ya Nobody inashikilia trending number 3 on YouTube, lakini vile vile imetazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 1 ikiwa ni siku moja tu tangu video hiyo iachiwe. What a good news! Inaonekana namna gani ambavyo Watanzania wameamua kumshikilia mkono, kumsupport na kumpa blessings zote Anjella kwenye kile ambacho anakifanya. Of course ni kitu kizuri sana eh? Na ikizingatiwa kwamba game ya Bongo Flava bado haina wasanii wengi sana wa kike. Kwa hivyo ikitokea mtoto wa kike anafanya poa, sio vibaya kumsupport kama ambavyo inafanyika kwa Anjella. And kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, naomba nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika ikiwa ni ushauri kumwendea Queen Anjella. Ameandika, "So proud of you Queen Anjella. One day 1 million viewers sio swala dogo. Unatakiwa mshukuru Mungu na wala isikuvimbishe kichwa. Jua tu ndio mwanzo wa safari yako. Tanzania imekupokea na kukupitisha. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kupiga kazi, kumtanguliza Mungu na nidhamu ya juu kabisa. Heshimu kaka zako na dada zako, sio kwa sababu umewazidi ama unawazidi namba mkitoa ngoma siku moja basi ikawa chanzo cha kuwavunjia heshima. Hapana. Hata kaka yako sipo hivyo. Siku zote nashukuru kwa ninachokipata, kiwe kikubwa ama kidogo. It is your time. Go, go, go." So ujumbe wa Harmonize umemalizika hivyo, ikiwa ni ushauri wa wazi kabisa na kumkumbusha Anjella kwamba asijisahau, akasahau alikotoka na kuanza pengine kuleta dharau kwa wale ambao amewakuta kwenye game ya Bongo Flava, wakiwa ni kaka zake pengine na wadogo zake, kwa kile ambacho kinaitwa viewers wa YouTube, kwamba kwa sababu anaona yeye anapata viewers wengi, watu wengi wanamsupport, basi akaanza kuleta madharau. Kwa hiyo design kama Harmonize ameamua kufanya ushauri wa wazi kabisa ili siku moja mtoto akija akatereza akafanya vice versa, msije mkasema kwamba kaka ama bosi hakushauri. Na hicho ndicho ambacho ameamua kukifanya Harmonize. Ni kitu kizuri pia, na Anjella kama mtoto wa kike anatakiwa aupokee ushauri huo vizuri, isije siku moja akabadilika na mambo yakawa tofauti. Yes, Miss Dacom nimekusanua na hiyo na issue ya msingi zaidi. Kama bado haujatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, inafahamika kama The Minutes TV. Go there, tukutane kule, kuna mambo mengi zaidi mazuri. They call me Miss Dacom. Bye bye.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.